Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Karibu sana. Bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo imeweza kutrend katika mitandao ya kijamii, nikasema hapana, inabidi uifahamu stori hii kiundani zaidi na mwisho wa siku uweze kutoa maoni yako kuhusiana na hili ambalo limeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba kwa sasa mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu ni kitu ambacho hakifichiki kabisa, ni kitu ambacho kinaonekana, yani ni kwamba hakijifichi kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo walivyokuwa na kanusha kanusha, imekuwa tofauti kabisa na sasa. Kila kitu kwa sasa kiko wazi kabisa kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu kwamba ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi, na kitu ambacho kinazungumziwa sana kwa sasa ni kwamba kuna tetesi za wao kuweza kufunga ndoa hivi karibuni. Kwa hivyo huenda suala la Diamond pamoja na Zuchu la kufunga ndoa likatimia hivi karibuni kama jinsi ambavyo stories zinazidi kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anapendwa sana na familia ya mzee mzima Diamond. Yaani amewekwa karibu sana na familia ya mzee mzima Diamond sana, anashiriki katika mambo yote ya pale WCB, lakini pia katika familia nzima ya mzee mzima Diamond. Nikimaanisha kwamba amekuwa ni mtu ambaye anajiweka karibu sana na familia ya mzee mzima Diamond, kama jinsi ambavyo juzi tuliona mamake na Diamond alikuwa anaumwa, alikuwa hospitali. Kwa hiyo Zuchu pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamtembelea kila mara na alikuwa anashinda sana hospitali kuweza kumuuguza mamake na Diamond. Kwa hivyo ni mtu ambaye mara nyingi sana anajiweka karibu na familia ya mzee mzima Diamond, na hiyo ni kwa sababu ana mahusiano na mzee mzima Diamond. Lakini pia tukiachana na hilo, story kubwa ambayo imeweza kutrend sana ni baada ya kusambaa kwa picha ya Diamond pamoja na Zuchu, ikionyesha Zuchu amevaa shela la harusi, lakini pia Diamond pia amevaa suti kali ya harusi, au sio? Na kitu kile kimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Huenda ni mtu tu ambaye ameweza kutengeneza swala kama hilo, lakini dadake na Diamond ambaye ni Esma aliweza kuiposti picha ile katika peji yake ya Instagram na kuandika kwamba Bongo bwana, unaweza kulala na ukiamka kwa jikuta tayari umeweza kuozeshwa na kufungishwa ndoa kabisa bila mwenyewe kuweza kufahamu. Ni kitu ambacho likizungumza kama utani, lakini baadhi ya mashabiki wengi walichukulia tofauti na kusema kwamba ina maana hata Diamond akiamua kumuoa Zuchu, kwa upande wa Esma atakuwa labda hayuko sawa na swala hilo, kwa maana kwamba hatapenda swala hilo, au huenda akaweka kikazo chochote kile kwa ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu. Kwa stori nyingi sana ambazo zimekuwa zikizungumziwa katika mahusiano ya mzee mzima Diamond, watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba mamake na Diamond amekuwa ni mtu ambaye anamchagulia Diamond wanawake, lakini pia sio mama yake tu, hata Esma amekuwa ni mtu ambaye pia anaweka vikwazo vingi sana katika watu ambao wanakuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond, na mara nyingi sana huwa anaweka wazi kabisa kwamba mtu fulani hampendi. Na kipindi kile tunafahamu pia alivyokuwa na Diamond alivyokuwa na mahusiano na Tanasha Donna, alikuwa ni mtu ambaye haonyeshi kabisa kwamba anamkubali Tanasha Donna. Kwa hivyo katika hili pia watu wengi wamekuwa wakizungumza, hasa mashabiki wamekuwa wakizungumza kwa kutoa maoni yao kwamba huenda pia swala hili la Diamond pamoja na Zuchu kwa upande wa Esma hajalipenda kwa kile ambacho aliweza kukiposti katika peji yake ya Instagram. Hayo ni maoni tu ya mashabiki wengi ambao kwa upande wao wamekuwa wakitoa maoni, lakini kwa kile ambacho tunakifahamu ni kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anapendwa sana na familia mzee mzima Diamond, sio Esma tu, na watu wengi ambao wako karibu na mzee mzima Diamond wamekuwa wakimkubali Zuchu, na Zuchu amekuwa akiwapenda na kuwa karibu nao kipindi chote katika shida pamoja na raha. Kwa hivyo katika hili ambalo mashabiki wengi ambao wamekuwa wakilizungumza katika mitandao ya kijamii kwamba huenda pia Esma hapendi mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, kuna vikwazo fulani ambavyo naviweka, huenda zikawa ni tetesi tu, lakini yote hayo tutafahamu kwa sababu ni story ambayo kila siku inazidi kuzungumziwa. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba mahusiano ya kweli huwa hayajifichi, kwa hivyo kila kitu kitajionyesha kati ya Diamond pamoja na mrembo Zuchu. Cha kufanya tu kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako, andika subscribe na kisha turn on notification, na hapo tutakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa Zedee Media.